Zaka za kazi, kwanza hongera kwa matokeo siku ya leo. Pengine tuseme dhahiri shahiri kwamba gari limewaka.
Ya dalili zote ni kwamba hili gari limewaka na tunasubiri kuona kama labda kama water pump inaweza labda ina shida, labda itazimika hivi karibuni, lakini kama sio hivyo basi gari yetu imewaka. Tuko kwenye test bado hatujaanza safari ndefu, tuko kwenye test, tunaangalia kama ukarabati uliofanyika ndo gari imewaka sawa sawa au bado ina shida kidogo. Kimsingi ni kwamba tumeanza vizuri.
Naam, mkiwa bado mpo kwenye momentum nzuri, mnaelekea kwenye mapumziko mafupi, hauoni kwamba mnaenda pengine kulitetelesha lile pira iliza, au tutarajie kwamba mnaenda kurudi nalo mkiwa na nguvu zaidi?
Ya mapumziko yanakuja katika wakati sahihi sana. Sisi timu yetu ina mwalimu mpya, na mwalimu mpya ana mambo ambayo anayafundisha kwenye timu, inabidi apate muda hasa watu kuyaelewa. Sasa inapokuja break kama hii ndo nzuri, sasa mwalimu anapata muda wa kutosha kufanya mazoezi na vijana wake. Kwa hiyo sisi tuna hii break tunaona kama ni nzuri kwetu. Nadhani ligi itakaporudi baada ya hapa, zile 9 ambazo tuliwafunga Zanzibar kule Yanga, tutawafunga tena watu wengine hapa au zaidi ya pale.
Naam, pengine tuseme kwamba Azam FC hivi sasa mnafukuza mwizi kimya kimya, mnaona mkizidi kupunguza alama na kurejea kwenye malengo ambayo mlianza nayo msimu,
Mwizi ni nani?
mbio za ubingwa.
Mwizi ndio mbio za ubingwa. Okay, sijui kama kimya kimya kwa sababu tunafanya hadharani, tunashinda mechi hadharani, kila watu wanaona. Kwa hiyo nadhani ibaki hivyo kwamba tunashinda mechi zetu. Kuhusu ubingwa sio sana, kwa sababu ubingwa uko mbali sana sisi. Anayeongoza ligi hii leo tumeshinda sisi, gap inabaki kwa pointi 11 kwa muda huu hadi hapa tunapoongea. Bado mechi na tuna mchezo mmoja mkononi, baki tumezidi mpaka michezo. Kwa hiyo hatima ya ubingwa haiko mikononi mwetu hadi sasa. Sisi tunashinda mechi zetu tu. Kama itamaanisha kwamba ndio ubingwa, anyway acha iwe, lakini kimsingi ni kwamba wala hatuna mawazo ya ubingwa kichwani kwa sababu tumeachwa mbali sana.
Pengine kwa hivi sasa malengo ya Azam FC ni yapi kama ubingwa mnaona uko mbali na nyinyi?
Ni kukusanya pointi nyingi inavyowezekana. Msimu una mambo mengi. Msimu sio ligi kuu peke yake. Kuna kombe la shirikisho la Azam Sports lipo. Pia nalo tunalitaka, lakini pia kuqualify kwa mashindano ya kimataifa ndio nafasi ambayo iko wazi ambayo unaweza kuipambania. Nasema ubingwa haupo sio kwa sababu hauwezi kushinda, hatuwezi kushinda. Ni kwamba hata kama tutashinda mechi zote tulizobakia, bado inaweza isikuandikwa mabingwa. Ni hadi hao wengine wapoteze. Sasa kupoteza kwao hakuna dhamana na sisi. Yaani hatuna kile ambacho tunaweza tukakifanya wao wakapoteza mechi zao. Hatuna hicho kitu. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza sana kuhusu ubingwa. Kama watapoteza mechi zao na iwe, lakini sio kwa jitihada zetu sisi. Sisi tunachofanya ni kushinda mechi zetu. Kama kushinda mechi zetu kutabadilisha ubingwa basi uwe ubingwa. Lakini hadi sasa pointi nyingi sana ziko mbele yetu. Tukiwa tunawaza ubingwa kichwani tutajipoteza wenyewe tu.
Naam, tunaona kocha ameweka imani kubwa sana kwa vijana. Pengine ongezeko la vijana kwenye kikosi cha Azam FC lina tija kwa upande wako?
Nadhani kila mtu anaona tija inaonekana, kwa sababu tija sio kitu cha kuambia watu, kuwakumbusha kwamba tija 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 tija. Watu wanaona na tija ipo bila shaka.
Zungumza na mashabiki wa Azam FC wanaokutazama hivi sasa.
Tunawashukuru sana, wanakuja kwa wingi, wanafurahia mchezo, walioko nyumbani wanafurahia mchezo. Nachowaambia tu ni kwamba timu yao ambayo wanaijua inarudi kidogo kidogo, haijafika katika ile hasa wanaoijua Azam FC, lakini inarudi kidogo kidogo na itaimarika zaidi, na baadaye tutakuwa tuna uhakika zaidi wa kuwa tunaanza msimu mwaka huu ubingwa kwa mkononi mwetu. Lakini kwa sasa wacha tuendelee kuimarisha timu.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana.